Leo Nairobi hii, hapa Mukuru, kule Kibera, tunajenga nyumba affordable housing. Kenya. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo. Yule ambaye huna uwezo wa kulipa, wewe sasa enda nyumbani ungojee kifo.
Mimi kama ningekuwa malaya ya pesa, singekuwa na President William Ruto, ningekuwa pande ile ingine. Mimi hapana malaya ya pesa, mimi sina haja na pesa, na mtu yote kusema mimi naweza pewa pesa ati nijiuzuru ni kunikosea heshima. Mimi ni mtu ambaye ninajiheshimu sana, na nimekuambia pesa zilikuweko wakati ule kulingana na ushawishi nilikuwa nayo Mlima Kenya na ile kazi nilikuwa nafanya ya kumsaidia President William Ruto. Nilitafutwa mara mingi sana na nikakuwa offered pesa mingi sana, na hata rais anajua, na mimi nikakataa kwa sababu mimi tabia yangu si ya aina hiyo. Mimi ni mtu ambaye nimejifanyia kazi yangu, nimejitafutia ile kidogo niko nayo na ninanitosha, na mimi siko kwa siasa kwa kuwa malaya ya pesa, na hakuna siku mimi nitafanya umalaya ya pesa. Na mtu yeyote ambaye anasema mimi naweza dai hiyo pesa ni kunikosea heshima, na ningetaka mtu yeyote atoe ushahidi. Mimi nilipoteza pesa mingi sana kwa biashara, kwa mambo mingi, kwa sababu ya kusimama kwa Rais William Ruto. Kampuni zangu zilifungwa mwaka 4, sikufanya biashara yoyote. Na hapo awali nilikuwa nafanya biashara mingi sana na serikali na kupata pesa mingi sana, na sikulalamika na sikuitisha hiyo pesa na sikushughulika wala ati nimepoteza pesa. Hata wakati hiyo watoto yangu walikuwa wameniambia, "Daddy, wachana na hii maneno, si uendelee na biashara, uendelee ufanye mambo zako." Nikasema hapana, huyu William Ruto ni rafiki yangu, hajanikosea, hajakosea watu wetu, sioni makosa yake. Mimi siwezi muacha kwa sababu ya biashara, siwezi muacha kwa sababu ya pesa. Mimi ni mtu ya aina hiyo, na ni makosa kubwa sana na ni aibu kubwa sana mtu yeyote ambaye ananijua mimi akijua msimamo wangu siku nilisimama na William Ruto, nikitishwa, nikiambiwa nichukue pesa nimwache, sikumwacha siku hiyo kwa sababu ya pesa. Saa hii ndio nimekuwa mtu ya pesa, sina haja na pesa hiyo.
Ũyũ nĩ ũndũ wabangĩtwo nĩguo ũyũ nĩ ũndũ mabangĩte no rĩu Wanjikũ.
Wewe sasa enda nyumbani ungojee kifo.